Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, kwa mara nyingine nimekamata maiki kwa maana ya kukushukuru wewe, lakini pili kuongeza kwa yale ambayo umeelezwa sasa hivi. Sisi wana CCM kwa ujumla, hasa viongozi, tumeshawahamasisha wananchi wote, awe mwana CCM hata sio mwana CCM, kuchangia maendeleo ya chama chetu, kila mtu anavyojisikia. Niwajulishe wana CCM wenzangu na Watanzania, kuna tabia ya kukatishana tamaa. Hiyo tabia mtusaidie sana kule juu. Anakuwa mambo mengi sana, anakuwa mambo mengi sana, anavishiwa vitu vingi sana ambao yeye hajafikiria, na viongozi tunarundikiwa mambo mengi sana. Mimi nasema dume la nyani haliogopi umande. Kusema waseme, lakini wachangiaji wote tunawakaribisha waimarishe chama chetu na jumuiya yetu. Masuala ya kugombea kufanya nini, sisi kwenye masikio yetu tunaheshimu taratibu na katiba. Wakati ukifika wenye kusema watafanya nini. Lakini sasa hivi mtu anayechangia asihukumiwe kwamba anafanya kwa sana anajiandaa kugombea. Ametangaza wapi? Amemwambia nani? Ndugu yangu mwenyekiti, hayo yapo. Watu wataanza kupeleka vimemo. Oh, unajua uongozi wa chama Geita sasa hivi unakaribisha watu. Sisi tulishaelekeza utaratibu. Anayetaka kuchangia chama au jumuiya, kwanza tumeshawaomba. Hili ombi ni tangazo, tunawahitaji kwa sababu jumuiya zina ujenzi, matawi yana ujenzi, kata zina ujenzi, mkoa tuna ujenzi. Sasa majengo hayo yote sisi kama chama hatuna fedha, wenye fedha ni wanachama wetu
Na viongozi.
na viongozi. Sasa tukiwaomba pesa wale, sio kwamba tunawaandaa kwa lolote.
Kama ilivyo leo siku nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna siku ya baraza la wazazi walinialika kama mgeni rasmi. Na nilipofika pale, mojawapo ya mambo ambao walikuwa wana mapungufu au wana uhitaji ilikuwa ni baiskeli ambayo waliomba kwamba wangetamani kupata baiskeli ambazo kwenye jumuiya waweze kuwa wanawafikia wanachama kule kirahisi. Baada ya pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo mengine ambayo walisema kwamba walikuwa wana pikipiki mbili lakini zilikuwa zibovu, lakini walikuwa wanahitaji photocopy pamoja na kompyuta, na hii nyumba ilikuwa haijawezekwa. Kwa hiyo kwenye ile harambee tukafanikisha, tulipata vitu vingi, hata grili tayari ziko hapa. Kuna mtu mmoja alichukua grili zote analeta, kwa hiyo na simenti na vitu vingine na hela keshi. Kwa naamini Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya muda ukirudi hapo utakuta nyumba hii iko kwenye stage nzuri. Kwa hiyo baada ya ile baraza tulisema kwamba vile ambavyo tumeahidi basi tuvitekeleze kwa mara moja ili kazi za jumuiya zisiweze kulala. Kwa hiyo pikipiki zimeshatengenezwa na nyumba tumeshaezeka, kompyuta na printer tumeshapeleka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo tukawa tumeleta hizi baiskeli ambazo kwa kata za Geita ni kata 50. Sasa kwa sababu ilikuwa kuzibeba asubuhi hii kuzileta hapa ni kazi ngumu kidogo, tukaona kwamba tulete tu kwa uwakilishi tuweze kugawa chache kwa siku ya leo, halafu wengine tutaangalia jinsi ya kuwafikia ili waweze kuzipata. Tunaamini kwamba tukigawa baiskeli hizi zitasaidia kuwafikisha, lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hiyo tulisema tutawafikia pia jumuiya zingine ili waweze kupata pikipiki hizi ili mwisho wa siku ziweze kufanya kazi nzuri. Baiskeli hizi waweze kupata hizi baiskeli ili ziweze kusaidia kuwafikia wanachama kirahisi.
Awali ya yote niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii ya leo. Na sasa tuko hapa Geita na jambo kubwa tunalifanya, tumepokea uhisani kutoka kwa viongozi wetu, wanachama wenzetu na wadau wa maendeleo kwenye chama chetu hiki. Mheshimiwa Waja, mimi nikushukuru sana kwa sasa, na mengi nitayasema pale nikiwa nimetulia vizuri. Mnakabidhiwa baiskeli hizi kama vitendea kazi vya jumuiya na si vya mtu binafsi. Hata hivyo, nitasema hapo, zinakuja pia pikipiki.
Kila kata chama na jumuiya mtapata. Mikoa mingine tayari ishapata, kwa mfano Shinyanga na sehemu zingine, na ninyi mtapata sloti yenu. Hizi zimemaanisha kukijenga Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, kuimarisha chama, kutafuta wanachama, na wala si vya kutanulia na wala si vya katibu, ni vya jumuiya ya wazazi kwa ajili ya kufanya shughuli za jumuiya na chama pia. Ndio inaweza kawa umepata hii baiskeli kama katibu wa jumuiya, lakini katibu wa chama akataka kukimbia pahali, ruksa ziko huko. Utaratibu mwingine sasa, watu wanadominate, wanafanya za kwao. Mimi pikipiki yangu, baiskeli yangu haiendi pahala. Sio baiskeli yako, sio pikipiki yako, ni pikipiki ya chama na jumuiya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.